Hali ya maambukizi katika wilaya yetu bado sio nzuri. Mpaka sasa takwimu zinaonyesha kiwango cha maambukizi kiwilaya ni 1.5%. Natambua kwamba lengo la maadhimisho haya ni kuhamasisha jamii kuendelea kushiriki kwenye ajenda ya kudhibiti ukimwi ambayo ni ajenda ya kidunia. Tunathamini mwelekeo wa kudhibiti ukimwi nchini na kutafakari mafanikio, changamoto na uimarishaji wa mikakati mbalimbali ya udhibiti wa virusi vya ukimwi. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya ukimwi duniani 2024 inasema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Hii inatuelekeza kwamba kila mmoja wetu analo jukumu la kuwa mwangalizi wa afya yake binafsi na kujua kwamba nini afanye katika kutokomeza maambukizi ya ukimwi. Ndugu wananchi, nimesikiliza kwa makini taarifa ya wilaya iliyosomwa. Tumeelezwa kwamba kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kimepungua kutoka 1.7% ya mwaka 2023 hadi kufikia 1.5% hadi Novemba 2024. Hii imetokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanywa na halmashauri ya wilaya ya Tarime katika suala zima la kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kama vile kuboresha, kuimarisha huduma za tiba na matunzo kwa watu waishio na virusi vya ukimwi, ambapo hadi sasa tuna vituo 12 vya kutolea huduma, hivyo kati ya vituo 67. Katika hili nisisitize kuendelea kuboreshwa kwa vituo vyetu ili huduma hizi ziwafikie wananchi wengi zaidi. Ndugu wananchi, tumeelezwa kwamba maambukizi mapya ya ukimwi yameendelea kushamiri katika maeneo hayo, yana mwingiliano mkubwa na watu, hasa kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi, na maeneo haya ni pamoja na kata zote za Tarime mjini, kata ya Sirari, Matongo na Kemambo. Na ushamiri huu unaathiri zaidi makundi tete, na hii imetokana na makundi haya kutokuwa imara kiuchumi. Tumeelezwa kwamba tayari serikali imeweka mifumo ya uwezeshaji kwa makundi haya kiuchumi, ambapo kwa halmashauri ya wilaya Tarime tayari kuna fedha za mikopo kiasi cha shilingi bilioni 2.4 za mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ugonjwa wa ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini baada ya virusi vya ukimwi kushambulia chembechembe nyeupe za damu zenye uwezo wa kukinga mwili usishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Ugonjwa huu umegundulika katika karne ya 19 na ya 20. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani WHO linasema watu milioni 37 duniani wanaishi na maambukizi ya ukimwi, huku vijana wakiendelea kuwa hatarini zaidi kuambukizwa hasa barani Afrika. Na watu wengine milioni 22 walioambukizwa wanatumia dawa ya ARV ambayo imesaidia watu wengi sana kuendelea kuishi. Nchini Tanzania, ugonjwa wa ukimwi uligunduliwa mnamo mwaka 1983 na tangu kipindi hicho nguvu kazi kubwa ya taifa iliendelea kuangamia na kuchangia kupungua kwa kasi ya utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo, ufugaji, viwanda pamoja na sekta zingine. Swala la uoga, unyanyapaa na kupuuza ni mambo ambayo yanaendelea kuitesa dunia katika mapambano ya ugonjwa huu ambao umesababisha vifo vya mamilioni ya watu tangu mwaka 1980. Maambukizi mapya yanawaathiri idadi kubwa ya vijana walio na umri kati ya miaka 15 mpaka 25. Katika vijana watano, watatu ni vijana wa kike. Uchunguzi wa WHO umebaini kuwa 71% ya maambukizi mapya yanatokea barani Afrika, hasa eneo la Afrika Mashariki na kusini mwa bara hilo.
Mi naitwa Dr. Amini Vasomana, ni mganga mkuu kwenye halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Leo ni siku ya ukimwi duniani. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuiona, lakini pia tunashukuru serikali kwa ajili ya kutuwezesha vitendanishi na vitu mbalimbali ambavyo leo tumeweza kuvitumia, lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa mgodi ambao tumekuwa nao kuanzia siku 14 zilizopita. Wametuwezesha kuandaa siku hii kwa kupima wagonjwa au wananchi wengi takribani 5,000, lakini pia katika hao tumepata wanawake watatu na wanaume wanne Ambao wamegundulika na HIV katika kipindi hicho. Hiyo ni 0.2 asilimia katika wale waliopimwa kwa kipindi hiki cha siku 14. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kulisema kwa ajili ya wananchi, wananchi sasa hivi kweli wameitikia wito wa kujikinga na maambukizi ya ukimwi, wameweza kutumia kondomu, wameweza kupata elimu mbalimbali kutoka wadau mbalimbali, wadau wetu wakiwa Amref, CDF na wengine.
Uelewa wa virusi vya ukimwi ni jambo la msingi sana, na upimaji huu ni hatua muhimu katika kuzuia maambukizi. Ningependa kuendelea kuhimiza pia kuendelea kuwa na uwazi na kuhakikisha kila mtu anapata rasilimali wanazohitaji. Ni washukuru sana kwa ushiriki wenu na kwa kuungana nasi katika kujenga maisha bora ya baadaye kwa wote.
Sisi tukiwa kama shirika tunajikita katika kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu tunaamini utoaji wa elimu, mtu kujitambua na kujua njia sahihi za kujikinga na VVU zitamsaidia. Hivyo sisi tukiwa kama shirika pamoja na wadau wengine ambao wamejumuika nasi pia, tunaona kwamba hii ni fursa kwa kila mmoja kuweza kujumuika na kupata elimu, ikiwa pamoja na masuala mazima ya upimaji. Ukijua afya yako ni rahisi kumlinda mwenzio, kupunguza masuala mazima tunayozungumzia ya ukeketaji, kwa sababu ukeketaji pamoja na VVU ni vitu ambavyo vina uhusiano. Kwa hiyo tukiwa kama jamii kwamba njia sahihi ni kuwasiliana na matukio mazima ya ukeketaji, tutapunguza virusi vya ukimwi. Pia kuwa na mwenza mmoja.
Maana makampuni ni mengi, lakini wameona kwamba kampuni ya Rini inafaa kufanya kazi hii. Nashukuru sana kwa kutuamini. Pia nawaomba wakati mwingine tena mtupatie hii nafasi na hii kazi mtupatie, maana tutaifanya kwa uaminifu mkubwa sana, hatutawaangusha. Pia nashukuru uongozi wa serikali kwa kuwa mnatupatia ushirikiano mkubwa sana, na jamii kiujumla iliyotuzunguka, vijiji jirani, tunawashukuru kwa kutuonesha ushirikiano mpaka kumaliza zoezi hili. Nawashukuru sana. Kwa hiyo nawaomba wakati mwingine tena mjitokeze. Ni vyema kujua afya yako, maana ukishajua afya yako unaishi kwa kujiamini, si ndio eh?
Azma mojawapo ya serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Jemedari Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuboresha huduma ya afya na kuboresha utoaji bora wa huduma, ikiwapo mojawapo ya upimaji wa VVU na huduma mbalimbali za afya zinazotolewa, utolewaji wa mikopo na huduma zingine. Halmashauri ya wilaya ya Tarime imekusudia kuboresha na kutoa huduma bora za afya ikiwemo ya upimaji wa VVU na huduma mbalimbali zilizotajwa na mtoa taarifa. Halmashauri inaahidi kuendelea kutoa huduma hizo kwa ubora na kwa ufanisi mkubwa ili kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita na kuonesha juhudi kubwa za kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru wenzetu wa mgodi wa Barrick na wenzetu wa RIN na wadau mbalimbali ambao wamejitolea kufanikisha siku hii ya leo, na kwa sababu wamekuwa wadau wakitusaidia kwenye miradi mbalimbali ya serikali, na sisi tunawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Peter Nyahucho, ni HR wa kampuni ya Lini. Leo niko hapa kumwakilisha mkurugenzi Kilange ambaye hayupo. Ndugu mgeni rasmi, niwapongeze sana Barrick kwa niaba ya meneja, niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kuweza kufadhili hata siku ya leo. Kwa mimi niwahimize watu muendelee kupima. Ukijigundua una virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Dawa zipo, bado utaendelea kuishi. Pia niwapongeze wote waliofika kwa ajili ya siku ya leo. Muendelee kupima, muendelee kupata huduma zote zilizopo. Pia nipongeze meza kuu kwa kuja, kwa sababu mmetenga muda wenu, mmefika hapa. Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote niendelee kuwapongeza Barrick zaidi na zaidi. Unavyoona jezi za Lini, watu wanang'aa, ni kampuni ya Barrick ndio inatufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu akutie nguvu manager wa mgodi, general manager, uendelee na moyo huo huo wa kufanya kazi na Lini, na sisi tunaahidi hatutakuangusha.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.